Ya kongamano hili la 32 isemayo Innovative Solution in Engineering for Sustainable Development, yaani ubunifu unaotoa suluhisho katika uhandisi kwa maendeleo endelevu. Maudhui haya yamekuja wakati mwafaka, wakati ambapo matumizi ya teknolojia kwa maana ya ICT duniani kote yameshika kasi kubwa kwa mfumo wa kidijitali. Azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ni kujenga uchumi ulio imara, kuwekeza kwenye uwezo, juhudi, maarifa, weledi, nidhamu, umakini na ufanisi wa wataalamu katika swala zima la utendaji kazi. Na katika hili nimefurahi kuona kupitia IET na hata wataalamu watoa mada wabobezi, swala la ujuzi, mbinu, maarifa tunaweza tukasema tunaweza tukavirithi. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuomba task force ambayo niliunda Wizara ya Ujenzi ya kuangalia masuala ya local content. Moja ya mikakati ambayo tunatakiwa kuiangalia ni kuangalia wazee na watu katika professions ambao wamestaafu, ni namna gani tutawatumia kimkakati kusaidia young generation ya wahandisi ambao baadhi yao wamekula viapo mbele yetu.
Ni ukweli usiopingika kuwa uhandisi una mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo endelevu tunayoongelea nchi yeyote ikiwemo Tanzania, ambapo ni fursa kubwa ya kazi na maendeleo kwa wahandisi na mafundi wote, wao wa kiume ama wa kike, wote. Hii ni fursa.
Mali zao ziko salama.
Na kwa kipengele hiki,
Mwenyezi Mungu tunakuomba, Muumba mbingu na ardhi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya Taasisi ya Wahandisi Tanzania kushukuru na kutoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mahiri na shirikishi. Sote tunaona kasi katika kujenga na kuendeleza miradi ya maendeleo nchini inavyokwenda na msisitizo wa mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji. Pia tunashukuru kwa jitihada zinazoendelea na za kuongeza kiwango cha ushiriki wa wazawa, local content, katika miradi na kazi mbalimbali za kimkakati na maendeleo, hasa kwako ambapo nafikiri Mheshimiwa Waziri hilo umelivalia njuga. Taasisi ya Wahandisi Tanzania tuko bega kwa bega katika kuendeleza juhudi hizo za serikali kwa kushirikiana na taasisi na vyombo vingine kutafuta njia mwafaka za kuendeleza kukuza kiwango cha ujuzi ama utaalamu wa wahandisi na mafundi na kusisitiza uzalendo, weledi, uadilifu na ufanisi katika utekelezaji wa kazi ama miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini ili kuhakikisha thamani ya fedha katika utekelezaji wa kazi ama miradi hiyo na pia kuongeza kiwango cha ushiriki wa wazawa.
Taasisi ya Wahandisi Tanzania kufanya uamuzi wa kuja kufanya mkutano huu wa 23 hapa Arusha. Sisi kama uongozi wa mkoa tunawahakikishia kwamba kwa kipindi chote mtakuwa salama ili muweze kufikia malengo ambayo mmejipangia. Lakini niseme tu kwamba wahandisi, kwa sababu mimi niko peke yangu hapa kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya wenzangu nitoe salamu za viongozi wa mikoa wengine, wakuu wa mikoa, kwamba tunatambua sana kazi ya wahandisi na mambo mengi ambayo kwenye mikoa tunajinasibu nayo, tunajisifu kwa kiwango kikubwa ni kazi ya wahandisi tulionao kwenye maeneo yetu ya kazi. Tunawashukuru sana na kila wakati tunawaombea kwamba muendelee kuwa wazalendo kama mlivyo sasa, na kazi hizi ziweze kuleta tija zaidi kwa maendeleo ya nchi yetu na kuendana na thimu ya mkutano huu.